Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Mimi ni winga, tena winga ambayo ni modern, winga ya kisasa. Inakimbia na mpira, ikishavuka mstari wa kati mawili. Kama ni fullback naiweza, napima naye upepo. Nikiona fullback na pumzi, mimi na kati naingia ndani, naenda kuongeza idadi kubwa ya washambuliaji, naenda kuzalisha mabao.
Tutegemee Jimmy Kindoki, sasa hivi brand yako ishakuwa kubwa baada ya muda kadhaa kuachana kabisa na masuala soka utakuwepo, lakini tuingie sasa kwenye uongozi labda. Uongozi ambao tunazungumzia sio kwenye kimpira. Nafahamu Jimmy Kindoki wewe ni kocha, kuna kipindi pia tulikuona ukitaka nafasi fulani. Uongozi kama tunavyoona sasa kina FA wakina nani.
Kaka, Mwenyezi Mungu huwa anakubariki mtu kulingana na kipaji ulichokuwa nacho na eneo analokutengea yeye. Inawezekana mpaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu, Rais wa Tanzania, kwa kutambua hamasa kubwa ninayoifanya, inawezekana Mwenyezi Mungu hii ndio nafasi ambayo amenitengea. Sasa nikitaka tamaa ya kwenda wapi kwenda wapi nitayumba na watu hawatonielewa. Sasa huyo jamaa vipi? Umeelewa? Kwa hiyo mimi nitastiki kwenye eneo langu ile ambalo Mheshimiwa Samia amelitambua, umeelewa, na amenipa heshima kubwa. Kwa mimi nitasimama kwenye uhamasishaji, na kama itatokea huko mbele ya safari, basi tunaweza tukaanzisha chama cha mashabiki wa soka wa Tanzania, Tanzania Football Fan Association. Alafu humo sasa ndo tutaenda kusaidizana namna bora ya kuweza kuhamasishana kuelekea kwenye vilabu vyetu kwenye ngazi ya kitaifa na kimataifa. Lakini ukiniambia sio masuala ya uongozi, nisijai kufikiria kwa kitu.
Turudi kwenye jambo la leo, wazo lilikuwa vipi mpaka tukakutana leo? Tumeona mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga pia.
Wazo ni kwamba sie tumekuwa tukipambania sana vilabu vyetu, na of course msimu huu lazima tukubaliane kwamba vimefanya vizuri. Vimefanya vizuri kwenye ngazi ya kimataifa, si ndio? Kwamba kumbe nguvu yetu sisi ni kubwa, kwa sababu sisi tuna nafasi ya kuamua matokeo. Sasa tumevisaidia vilabu vyetu mpaka Mheshimiwa Rais ametambua kazi tunayoifanya. Kwa hiyo kama ametambua na kazi kubwa tunaifanya kwenye vilabu vyetu, kwa nini hatuitendei haki national team? Kwa sababu mimi kama naisaidia Yanga, yule anaisaidia Simba, tukiungana sasa tuna uwezo wa kuisaidia timu ya taifa. Na shabiki ana nafasi kubwa ya kuamua mechi. Yeye ndo atamwambia mchezaji akabe, kwa maana kuna staili ya kushangilia kuashiria sasa hivi unatakiwa ukabe, kuna staili ya kushangilia kuashiria sasa hivi unatakiwa tushinde, kuna staili ya kushangilia kuhakikisha kwamba tuna maintain matokeo. Kwa kuna kila aina ya kufanya ili uweze kuanikiza matokeo. Na hii mechi ukiitazama ni kama finali, tukishinda hapa tunakuwa na point 7, tukienda kule Algeria tunaenda kucheza na mtu ambaye ameshafuzu. Kwa hiyo maana yake sisi tiketi yetu iko hapa, na hata Yanga tulicheza hapa mechi. Umeelewa? Tulipoteza hapa 2-1. Tukaenda kule tukashinda. Ikawa mzani ni 2-2, lakini bado tukakosa ubingwa. Ni kwamba tulishindwa kuicheza vizuri mechi hapa walau tupate sare. Kwa sasa kama ni hivyo, inakuja national team, maana yake tunapata fursa ya kujiuliza zaidi. Hii ni mara ya pili sasa, tusichezee bahati. Tuende tukaisaidia national team. Ndio maana tukapigiana simu wenyewe kwa wenyewe, tumeungana kuhakikisha kwamba tunakwenda sasa kuisaidia timu ya taifa iweze kufika AFCON. Ili sasa itakapofika swala la msimu huu ambao tunaona nchi yetu inapambania iweze kuhosti AFCON, basi sisi tuwe tayari tumeshakuwa well organized, tujue namna gani ya kuweza kuisaidia sasa hata kombe ikiwezekana libaki hapa.
Sasa experience yako uliyoipata ni ipi Jimmy, kutokana na michezo ya kimataifa ambayo umesafiri? Tumekuona South Africa, tumekuona pia kwenye fainali kule Algeria. Kitu ambacho kule umekiona kwetu sisi kwenye soka letu kama kimekosekana.
Of course experience niliyoipata ni kubwa sana, ambayo ni untold story ambayo watu wengine hawana. Mimi nimeenda nimeona kweli, mimi na huku Tanzania naonekana ni mhamasishaji, lakini nimeenda sehemu nimekuta kuna watu wanapiga kazi. Hiyo Algeria kaka, acha usisikie. Yaani watu wanapiga kazi. Kwanza wana vitu vingi, wamevisheju siku ya game. Wana opening ceremony. Wakati timu zinaingia, majukwaa yote yana kitu cha kufanya. Hayashangilii tu. Yana kitu cha kufanya. Ni wewe unafanya nini wakati timu inaingia kutengeneza pressure kwa mpinzani? Wenzetu iko kitu washajipanga. Kuna muda ikitokea mazingira ya penalty, kuna viashiria vya kufanya ili kuhakikisha wanakutoa mchezoni. Either unapiga au unataka kudaka penalty, wanakutoa mchezoni. Wana nyimbo zao karibia albamu nzima, kila shabiki anaijua.
Na anaimba hadi si wenyewe tuliimba kudadeki, umeelewa? Kwa hiyo ni watu ambao wana vitu vingi sana kwenye level ya ushabiki. Nchi yetu kama nchi yetu, kwa kuwa sisi tumeshaanza kupata fursa kwenda kuzunguka na kujionea haya mambo, lazima tuyalete Tanzania, lazima tubadilike. Mimi binafsi ndajitolea kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba yale niliyoona kule na kuja kuyaleta hapa. Taifa, watu tusikae tu kutazama mpira kaka. Mpira utautazama hata marudio. Nani umjui pale? Mwamnyeto si unamjua kila siku. Sasa unataka utazame nini? Yaani kiza watu wapate matokeo. Sasa namna ya kuanikiza tutakuja kuelekezana huko mbele tutakapopata fursa ya kuelekezana vizuri. Lakini so far kuna vitu vingi sana nimejifunza.
Jimmy, thank you zimetawala tukiona Azam ndio anaongoza, Simba anafuata, Yanga zimekuwa mpaka sasa hivi mbili, lakini za Yanga zimekuwa za kuhuzunisha sana kwa mashabiki wa Young Africans. Mafanikio makubwa ni chini ya mwalimu Nasreddine Nabi, lakini pia tumeona jana pia golikipa mwalimu wa magolikipa. Hizi nyie kama mashabiki mmepokeaje hizi taarifa, ikiwa ndio mwalimu ambaye ameleta mafanikio makubwa sana msimu huu?
Kwenye football kuna vitu vingi ili timu iweze kufanikiwa. Top management lazima muwe imara, lazima muwe na umoja, mashabiki na wanachama, lazima muwe na wachezaji wazuri, lazima muwe na mwalimu mzuri, kwa maana technical bench iwe vizuri. So ukitazama hapo kilichoondoka ni kimoja. Kwa nini tutamisi? Tutamisi staili ya kucheza ya Nabi ndio tutakayoimisi, lakini hatutamisi makombe kwa sababu ameshaacha skeleton framework ya nini kifanyike ili muweze kusatushaka naye. Tunajua namna ambavyo alivyokuwa akifanya na wachezaji asilimia kubwa wapo. Kwenye nchi zilizoendelea wenzetu akishakuwa na wachezaji wazuri wanahangaika duniani kutafuta kocha mzuri. Naamini hata Nabi kuna timu ina wachezaji wazuri ila wamekosa kocha mzuri, amekuja kumchukua Nabi. So kwetu sisi kwa sababu tuna wachezaji wazuri waliotupa mafanikio, tunahitaji kutafuta kocha mzuri mwingine kama Nabi au zaidi ya Nabi. Kinachohitajika ni connection na fedha. Na uzuri engineer alishaliweka ili mapema, alishajitengenezea mahusiano mazuri na baadhi ya walimu wakubwa wa mpira wa miguu wa Afrika. Kaka, tuombe Mungu GSM aendelee kuwepo. Tuombe Mungu, na ndio maana mimi muona Nabi kaondoka wala sijashangaa, kwa sababu niliamini unapopata mafanikio ya mpira lolote inaweza likatokea. Wapo watu watakaotaka kuja kukutunza, wapo watakaotaka kufanya kazi na wewe kwa kuongeza kiwango ambacho unalipwa. Umeelewa? Na sisi hatuwezi kufanya kufuru. Kuna kiwango tusipofikia, ukiona unatakiwa upate kingine zaidi, unaweza ukaenda huko. Sisi tunatengeneza mtu mwingine. Wakati Nabi anakuja, hamna aliyeamini kama angeweza kupata mafanikio. Ni uongozi ulimwamini, ukampa nafasi na ukamjengea mazingira wezeshi. Kwa hiyo manake makocha wengi wamepita walishindwa kuitumia vizuri Yanga. Pamoja na uongozi ulikuwa huu, si ndio? So kwa Nabi ni bahati kwake kufanya kazi kwenye klabu kubwa na kupata mafanikio, na tunamtakia kila la heri huko anakwenda. Lakini sema kuvunjika kwa kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Sisi tutaendelea kupata makombe kwa sababu anayekuja ni mwalimu mwingine, ataikuta Yanga iko pale na kina Mayele kina nani, tutaendelea kucheza. Hao wachezaji wengine ambao wanaondoka, hizo ni stories za mtandaoni. Lakini nilokueleza so far ni wale walioandikiwa thank you ndio tunatakiwa tuwajadili, au wengine hizo ni tetesi kaka.
Wanasema
Hata mimi naweza nikakwambia bwana, nimesikia Mo anajitoa. Sasa ni kweli? Si nitakwambia tu nimesikia kwa sababu mimi nimejisikia kusema hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo ni maneno, lakini aliyeondoka ndio huyo, ndio atakiwa ajadiliwe huyo na huyo ameondoka. Au wengine hakuna aliyeaga kaka. Si umenielewa? Yeah.
mashabiki wa Simba wenyewe wanasema kwamba kuanguka kwa Simba ni benchi na kubadilisha badilisha makocha msimu huu ambao umeisha.
Simba tofauti na Simba walivunja timu na ndio maana saizi wanaijenga. So umeelewa? Yaani ujue mpira udanganyi. Ulivunja saizi unatengeneza. Sisi hatujavunja timu. Sisi tunaboresha. Wachezaji wetu wako vile vile. Umeelewa? Wako vile vile, tunaboresha. Isipokuwa kwenye meno 32 imeng'oka moja. Sasa nikuulize, uking'oka jino moja huwezi kutafuna? Basi kama ni hivyo, sasa wenzetu waling'oa meno mengi. Ikawa mapengo tena, sio mwanya. Sio jino moja liking'oka inaweza kawa mwanya. Lakini wenzetu walikuwa na mapengo. Umeelewa? Ndio maana sasa hivi wanatafuta kuboresha jino moja moja. Wanatengeneza timu na msimu ujao of course watakuwa kazi yao ni kuhakikisha wanaunganisha timu, sisi tunachukua makombe.
Mimi umesema kwamba tusizungumze sana watu ambao inasemekana wanaondoka, sio taarifa za kweli. Je, ambao tunawasikia wanataka kuja? Sasa tunaona vyombo vya habari watu
Hata hizo nazo pia usizichukue kaka. Mimi nishawahi kusemaga, mimi nishawahi kuwasiliana mpaka na mchezaji. Simtaji jina. Oya anakuja mwanangu huko. Msimu umeanza hakuja. Kwa hiyo usiamini hizo mwanangu, hizo ni story tu za mtandaoni. Umeelewa? Sasa story za mtandaoni, hii media kubwa tuwezi kuzipeleka. Mimi naiamini hii kaka. Na Watanzania watakiwa wajifunze kwa kupitia hii media kaka. Umeelewa?
watu watulie kwanza.
Wanayanga watulie, chuma kinakuja, kimenyooka, akina uzoefu mkubwa wa Afrika. Lengo letu ni kuhakikisha tunachukua ubingwa wa Afrika kwa maana ya klabu bingwa. Kwa anayekuja ndio huyo mwenye makombe yake sasa.
Juma nani wewe?
Sasa hiyo sasa nikisema saizi Yanga ina utaratibu mmoja. Na yenyewe ina Yanga TV na YouTube na nini, watu wakaview ingize hela na nini na nini hela. Sasa ukisema saizi mwanangu watu wataview huko afu asiende kuview kule, we vipi? Kesho akiondoka Nabi utalalamika kwa sababu gani? Mzigo. Cha msingi watu wajisajili, wawe wanachama, wanunue vifaa vya timu kwa maana jezi na nini original, sawa bwana, ili timu iwe na financial stability ili tuweze ku maintain hao wachezaji pamoja na walimu.
Jimmy bwana, leo siku ya biriani bwana. Tutakutana Jumapili.
Nashukuru sana kaka. Hii swala ni kwamba Watanzania wote lazima waje pale Lupaso, waje kuitazama mechi kwa sababu ni ya kwetu sote na hatuna sababu ya kuiacha kwa sababu ni ya kwetu.
Poa poa.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?